Now, the 340,000 residents of Taita Taveta County have challenged leaders from the county, including the governor, over the one man, one shilling, one vote criteria for revenue sharing among counties. Taita Taveta is one of six counties that is experiencing development lag due to their low population, as reported by Hezron Kimari from Voi.
Well, the one man, one shilling, one vote criteria used to share revenue among the 47 counties has left around 6 counties to cripple with development due to insufficient funds. And this has led a section of Taita Taveta leaders to call upon the national government and also those Taitas living in diaspora maybe to come to Taita and ensure they are being counted during the census.
Mimi kama chairman wa budget ninaandika budget ambayo haina hata ndururu, hata sijui tunaandika nini. Tunaishi kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Hii kaunti haina hela. Gavana tumuombee afaulu, akenda akizunguka akitafuta wafadhili. Tuombee serikali kuu imsikie gavana wetu, ule mgao anaotupatia ni kama mtu ako na familia ya watoto 20 na ana shilingi 50 peke yake. Hebu niambie vile utakavyoipanga. Manake wengi wanafikiria Taita Taveta tuko wachache. Ni kweli tuko wachache kwa namba ya census. Manake wengi wetu siku ya census hatukuange Taita kuhesabiwa. Lakini ikija katika matumizi ya mgao, sisi ndo tutatumia hospitali zilizoko hapa, sisi ndo tutatumia maji yaliyoko hapa. Kwa hivyo nikikwambia gavana hana hela, tumuombee, tuombee kaunti yetu ili hata serikali kuu ibadilishe ile tunaita formula ya kugawanya revenue.
Jana tulikuwa na mheshimiwa gavana wetu kwa mazishi, na akasema Jumamosi moja hapa Taita Taveta County tukazika watu 39, kuonyesha kwamba idadi ya wanaokwenda ni kubwa mno kuliko idadi ya wanaokuja. Na tunaweza tukapitisha macho kwa haraka haraka, hatuoni dalili ya kwamba baada ya miezi miwili mitatu kiumbe kinaweza kuja hapa Taita Taveta, kuonyesha kwamba Taita Taveta iko katika hatari kubwa ya kuzama kwa sababu population yetu inaenda chini. Kwa hivyo naomba kwa wachungaji tuendelee kuombea swala hili.
Saa hizi serikali ya kaunti tunapata bilioni 5. Na speaker, naomba nizungumze hili. Na 3.5% or thereabouts inaingia kwa mishahara. Sisi tunabaki na 1.5 billion ambayo ndio inatumika kufanya recurrent na maendeleo kidogo kidogo hapa na pale. Na ni kwa sababu tumejumuishwa katika ile formula ambayo ndio ina favor Nairobi, ina favor counties kama Kilifi na ina favor counties zingine zote ambazo zinapata mgao mkubwa. Sasa hii serikali iko katika process ya kufanya ile inaitwa fourth generation formula ambayo itaanza kuanzia mwaka 2025 hadi mwaka 2030. Ni jinsi gani ambapo counties zitaweza kugawanyiwa hela kama vile Mheshimiwa Jimmy amesema hapa.
Mtuombee sana katika hii hali ya kuomba hii formula ya kupeana mgao, angalau haya majimbo 6 ambaye anapata mgao chini zaidi Kenya, at least tuwe tukipata kama 7 billion. Tukipata hiyo 7 billion, hili jimbo letu tumelisaidia na mambo yetu, hata tutaka mtu wengine zaidi atusaidie, tutajisaidia sisi wenyewe na tutasonga mbele mbele. Ya pili, wajua tukijipanga tutapanga hata baadaye. Tusipojipanga basi baadaye tutapangwa. Jemeni, mtalo, census, hata Bwana Yesu mwenyewe alienda kwao kuhesabiwa. Hapa kwetu Taita na Taveta, wakati wa kuhesabiwa watu wetu si tuko kidogo. Wataita na Wataveta kule Nairobi ni wengi, kule Mombasa ni wengi, wengine wako at the diaspora. Ninaomba tuanze kujipanga sahihi na kuelezea ndugu zetu, wakati wakihesabiwa mtu aje kwao, na sio lazima wakati wa kura aje, kura yake anaanza piga mali kokote anataka, lakini wakati wa kuhesabiwa, anybody to call him patriotic or her patriotic, to this county. Sio kubembelezana mali tumefikia. Ndugu zetu wanakaa Mombasa, wanakaa wapi? Nasema hivi, wakati wa census mtu asiyekuja hapa kuhesabiwa hapa tumtenge kabisa. Maana it's very serious. Mahali tumefikia ni mahali pabaya, tunachekelewa kila mahali. Juzi tuko mahali, manake tumeshaanza kuchukua revenue kule Makina, MCA wa kule anasema ya kwamba anatoa per ward 25 million, na wao wanatoa hiyo basari kwa siku moja 400 million. Sisi hapa tumejizatiti, tumetoa 200 million, lakini mfahamu hata kuilipa kwa mwezi mmoja hatuwezi. Lazima tuigawanye 60 million, tujaribu tena nyingine tugawanye next month na nyingine kama 3 months ndio tutaweza 200 million. Na hali tuko na idadi ya Wataveta na Wataita wako kila pembe ya ulimwengu na hawaji kuhesabiwa wakati wa kuhesabiwa.
Well, currently Taita Taveta County received about 5.3 billion for development with a population of 340 persons, which according to Taita Taveta leaders is not enough for development. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.
Just ahead in business, the Kenya